Karibu mtazamaji na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi. Wakazi wa maeneo ya Chaani na Kalahari, eneo bunge la Changamwe, wanakumbwa na tishio mara mbili. Kwanza lile la kutokuwepo kwa daraja maalum la kuwavukisha kutoka sehemu ya Chaani hadi Kalahari, na la pili mtaro wa maji machafu yaliyo na kemikali yanayopita katika maeneo hayo. Kama mwanahabari wetu Oscar Ocheng anavyotuarifu, wakazi hao wanahofia kutokea maafa zaidi.
Licha ya uembamba wa kidaraja hiki, ndicho kinachovukisha watu kutoka sehemu ya Chaani hadi Kalahari. Lakini kinachowatia wengi uoga ni uembamba wake na pia kutokuwa na kizuizi, kwani tishio sio kwa watu wazima pekee bali pia kwa watoto. Kidaraja hiki kina uwezo wa kuvukisha mtu anaenda sehemu moja pekee, yaani Chaani au Kalahari, kutokana na udogo wake. Uwezo wake wa kustahimili uzani wa anayepita huenda ukakutia hofu kuwa utaanguka kwenye mtaro huu. Watoto wasio na ufahamu kuhusu hatari iliyopo pia hawana budi ila kutumia kidaraja hiki.
Sababu hapa kuna watoto wako hapa mtaani wengi na wana hatari sana ya kuingia kwa mtaro wakaenda na maji.
Wakazi wa hapa wanasema wamechoshwa na ahadi zinazotolewa na viongozi wao, huku wakitaka irekebishwe ili kuzuia maafa zaidi.
Kuendelea kwa vile unavyoendelea kujaza maji ndivyo unaendelea kudhoofika. Kama kitambo hapa kuna wakati watu mvua ikinyesha sana ilikuwa inabeba watu. Kwa hivyo tunaomba kama tunaweza pata usaidizi wote wa marekebisho ya mtaro, sababu ni maji ambayo yanatoka mbali na hatujui kama yana njia zingine. Ifanyiwe marekebisho sana. Wawakilishi wamejaribu kuja hapa wakati wa siasa na tudanganya danganya, kama kuna wakati mitaa walikuja hapa akatuwekea vibriji size hii. Sasa hiki bridge hawezi pita watu wawili, inakuwa ni shida sana. Sasa wakati wa kura ndo watu wanakuja hapa.
Kailungule amempoteza mwanawe kwenye mtaro huu. Ananieleza namna kijana wake alivyokumbana na mauti yake.
Alikuwa naoka kuja kuoka, alafu akasikwa na ule ugonjwa hapa, alafu akaanguka pale mtaroni, akanywa maji, alafu akafa.
Kingo za mtaro huu katika sehemu zingine zimevunjika na kuwaacha wakazi hao wakiwa na hofu ya nyumba zao kuporomoka na kusababisha maafa zaidi. Shaban Hamisi anahofia mkurupuko wa maradhi kufuatia harufu kali za kemikali na kila aina ya taka zinazopita katika mtaro huu.
Mtaro huu umekuwa na madhara mengi, hasa katika sisi wakazi wa hapa. Madhara yake ya kwanza tunaopata katika mtaro huu, mtaro huu kuna kampuni nyingi ambazo kwamba zimechangia kupitisha, nitasema ni sumu. Nikisema ni sumu, kuna wakati mtaro huu unatoa harufu mbaya, harufu ambayo kwamba hata wewe mwenyewe mwanadamu unapokuwa karibu na kuweza kuipata harufu ile, inakuwa unaweza kusikia ule mwili wako ni kama si mwili ule wa kawaida, ni kama umeingia kitu ndani yake ambacho kwamba kinaweza kudhuru wewe mwanadamu. Mtaro huu.
Hii ndiyo kasi ya maji kuanzia asubuhi hadi jioni kama wanavyoniambia wakazi wa eneo hili. Lakini cha kuhatarisha zaidi ni harufu kali ya kemikali iliyopo katika maji haya ambao wanasema inatoka katika kampuni mbili zilizoko sehemu ya Changamwe. Swali ni je, ni nani atakayewasaidia kutokana na hatari inayowakodolea macho kutokana na maji haya ya sumu? Oscar Ochieng, Pwani TV.